Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, mambo ni moto.
Mambo ni fire.
Tumetoka kukuletea kitu gani ambacho kaweza kukiongea Aristote kwa mwanadada Hamisa Mobetto? Kitu gani ambacho kaweza kukiongea Aristote kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya mwandishi wa habari kutaka kujaribu kumkompea Aristote kutaka kujaribu kumkompea Irene Uwoya, bosi wa Aristote, pamoja na Hamisa Mobetto.
Irene Uwoya. Sawa.
Aristote akawa amemjibu Irene Uwoya hajawahi kwenda Uturuki kujiupgrade.
Okay.
Kujiupgrade maana yake ni kwamba unachukua gari 2020 uniwekea bumper ya 2000, mwaka 2000 uniwekea bumper jipya inaonekana ni ya mwaka 2020.
2 na 2000.
Injini ile gari ikipita inaonekana ni ya mwaka 2020, lakini injini ni ya mwaka 2000.
Sawa.
Manake gari inaonekana kwa nje ni new model, ndani injini ni ya mwaka 98.
Ni mpya lakini imeshachoka. Imeshachoka. Kwa hiyo manake ndo Hamisa Mobetto.
Ndo Hamisa Mobetto anaonekana ni new version,
Akionekana kwa watu anaonekana vile ni mrembo mpya, lakini kumbe kajienda kujitengeneza makolokolo mengi, kaweka mkono wa bandia, mauo ya bandia, ngozi ya bandia ili aonekane ni mpya, lakini kiundani sio yeye.
kwamba huyu Hamisa tunayemuona sio yeye, ni majitu jitu amepachikwa, mabampa bampa amepachikwa, lakini ndani kwake kwenye injini ni old version.
Huyo ni Aristote. Hayuko hivyo. Sawa. Haya bana.
Unaweza ukamchukua ukazania umeweka kadada kapya ndani, baada ya mwaka mmoja ukashangaa ameanza kuchoka.
Umeanza kuchoka ghafla yani.
Nini tatizo? Kumbe ulichukua bampa la lakini injini.
Unga unga. Umeshakwenda.
Sasa maneno kama hayo ndio maana ukasema kwamba Wema Sepetu laiti kama angesikia alivyochambwa Hamisa asingelia.
Asingelia. Yaani hapa angeona afadhali mimi, angemtafuta Hamisa, angemtafuta Hamisa hivi tumfanyeje huyu? Angemtafuta akasema kwamba hivi umesikia tulivyochambwa huko na Aristote. Kwa hiyo maana yake wote ambao unajua kuna watu labda hata sisi kufikia hii interview hii kuna watu wengine peshaga chambwa zamani wataanza kufukua makaburi alafu anza kumwashia sasa moto.
Sasa bwana Aristote baada ya kumuomba msamaha Wema Sepetu, Hamisa Mobetto kupitia ile video ya Aristote akimuomba msamaha Wema Sepetu, tumeshakuletea, hatuna haja ya kuiweka tena, itakuwa ni kupoteza muda. Hamisa Mobetto amekuja na kucomment pale kwa Aristote akamwambia kwamba unaboa sana na unakera, ifike mahali ufanye maisha yako. Huyu ni Hamisa Mobetto aliyeambiwa ameweka bumper jipya aonekane new model, lakini yeye ni old version.
Hamisa huyo unaboa sana. Sawa? Kwa maana yake umekwisha. Kwamba unakera sana na unaboa sana, ifike mahali.
Unaboa sana na unakera, ifike mahali fanya maisha yako.
Sawa.
Kama unavyompenda na kumheshimu mama yako, mke wako na wanawake wengine katika maisha yako, basi na wanawake wengine wasiokuhusu wanastahili heshima ya hiyo, heshima hiyo hiyo.
Sawa?
Na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe unavyotaka, mpumbavu wewe. Najifunze kusifia kwamba najifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara na kupendeza.
Nakupendeza. Muache kila mtu aishi maisha yake.
Nimeelewa hapo kwamba jifunze kumsifia unayempenda pasipo kukandia usiyempenda.
Kachukia. Usimpenda. Ya, akili ya watu wakubwa hayo. Mtoto mdogo lakini ana akili, yuko vizuri sana.
Jifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine.
Sawa. Ya. Yaani usijaribu kwamba unamsifia huyu hapa, msifie tu kwamba huyu hapa yuko hivi na hivi na hivi, lakini usitumie ile nanili ya watu wengine ukaanza kuwapondea kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko vile.
Alafu akamalizia kwa kusema kwamba dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara.
Kila mmoja ya, kila mmoja unasikia unaposikia kwamba keki ya taifa ni kubwa sana. Kila mmoja
Hamisa Irene Uwoya anatembea na range. Kuna mwingine anatembea na Uber, lakini anafurahia kwa upande wake.
maisha na anaenjoy kuliko hata wewe mwenye range
Ina nafasi kubwa. Ndio maana nasema ina nafasi kubwa ya kila mtu kung'ara na kuenjoy.
kabisa. Maneno mazito sana.
Aristotle, Hamisa Mobetto.
Hamisa, hongera sana ise. Ni hapana, nani aliyeandika sasa maneno?
Lazima utampa hongera. Mbona wengine wameshindwa kuambia hongera?
Kwa sababu Wema kalia tu. Wema kaumia, amelia. Amemwambia ni kitu ambacho kwamba kila mtu ana nafasi yake katika dunia hii, mwache enjoy kadri anavyoweza, na sio kwa sababu eti upo na mtu fulani uanze kuwatukana watu wengine, kuona wakoko ni bora zaidi kuliko watu wengine. Kama unavyomheshimu mamako, mkeo na watu wengine ambao wanakuzunguka wewe, basi waheshimu hata watu ambao huwafahamu. Kwa hata kama kwa kuwatazama tu uje kumiti nao sehemu yoyote, basi waheshimu hivyo hivyo. Ni maneno ya mwanadada Hamisa Mobetto.
Inavyoonekana Hamisa manake kajivua kwa Aristotle.
Kwa maneno haya
Sidhani kama washa kuwa close kabisa.
hata marafiki hamna.
Sidhani sije kuonaga hata Hamisa na Aristote si ni nini. Hakuna video sijamosha, labda zipo lakini sio kwa upande wangu mimi sije kushuhudia Hamisa akiwa na Aristote, mara wanasifiana mara ni nini. Hamisa huwa na njia zake tu. Kuna watu wake ambao anachili nao sana, ma big boy, lakini kwake Aristote sije kumuona wakiwa bump to bump, bumper to bumper.
Aristote ana watu wake.
Hatari sana. Mambo ni moto. Leo kidogo leo mambo kidogo yameharibika mtandaoni, issue imekuwa ni Aristote, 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 Aristote.
Mambo Hamisa leo mkali uko vizuri.
Unaona sio kwamba ameteka mitandao ya kijamii, ndio hivi sasa nimesimamisha Instagram kwa siku ni hivi. Kwa maana yake ana kazi pia ya kuomba msamaha kwa ilikuwa takiwa yeye mwenyewe kusema tu kwamba alilalamika ni Wema Sepetu akahisi kwamba it's over.
Hamisa
Lakini sio akisema kwamba wote ambao nimeongelea
alikuwa anataka aombe wanawake wote. Angesema wale nilioongelea na wanawake wote mliokuazika.
naombeni mnisamee.
Naomba nimsamehe.
Kwa sababu nimepitiwa, nilikuwa naongea tu hivi nini, sometimes njaa zinasababisha tunaongea hivi. Ongea tu hata kama unatania njaa nini unajua. Kwa hiyo Hamisa yeye pia alikuwa takiwa au included, aombe msamaha pia miongoni mwa watu ambao wamekwazika. Kwa lakini Aristote akaomba kwa Wema Sepetu, kumbe hakujua tena pia amemkwaza. Kwa hiyo huenda kuna video nyingine itakuja tena naomba msamaha kwa Wema Sepetu au ni general.
Hamisa Mobeto. Kwa Hamisa Mobeto.
Kwamba jamani naombeni mnisamee. Tumekosea jamani, unaona kuna watu wanaendelea kunishambulia, naomba yaishi jamani. Tusifikie hatua ya kupelekana hadi mahakamani, haipendezi.
Huyu hapa anasema kwamba asante sana Hamisa Mobeto kwa sababu kwamba aite media kama alivyo, kwamba kwamba aite media kama alivyowatusi kwenye media, hapa haijatosha bado.
Kwa hiyo itaandisha habari, aombe msamaha
Anasema kwamba hit it Mr. Rick Ross, Mrs. Rick Ross. Kwa sababu kwamba thank you and I love you Hamisa Mobeto. Kwa sababu kwamba agiza Merinda umenena mema. Kwa sababu kwamba point sana Hamisa Mobeto. Well said honey. Petimani akaja akasema naomba twende lunch leo.
Hamisa.
Muongea point sana. Twende lunch.
Inaonekana wanakwazika wengi. Kwa hiyo kina Petimani inaonekana kabisa wanakwazika na wao kwa sababu kaenda kwa Wema, akapita zake hivi.
Petimani si umeona akaweka tu alafu akalia.
Alafu tena amekuja na hapa tena kwa neno leo alilosema, nimempongeza sana. Heshimu, jifunze kuheshimu na kuheshimu na ku appreciate watu
Inaonekana nali, alafu hii comment ya Hamisa Mobeto ndio imepata replies nyingi kuliko comment hata za Aristote.
za wengine. Kwa sababu naye pia sikaguswa. Hatari.
Kwa sababu kwamba umeandika vizuri sana Hamisa, mwambie huyo linakela sana. Well said sweetheart. Ukiwa mtu mzima unapaswa kuwa na stara. Big fact sister, 100% fact. Wewe naye umesemwa kwamba wewe naye umesemwa kumbe. Well said Hamisa. Upo sahihi kabisa. Mwanaume anakuwa kama wa kike. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.